Kama kawaida tunakwenda kuungana pia na mwenzetu Ali Bakari ambaye yuko tayari hivi sasa kuja hapa na kuja kutuletea yale ambayo ya zilizobamba katika mitandao ya kijamii, kipi ambacho kinaelezwa huko katika mitandao ya kijamii. Ali Bakari tuko naye hivi sasa. Ali, mambo vipi bwana?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumekutana tena.
Nimefurahi pia leo Alhamisi kuweza kuungana na katika kipindi hiki cha Viwanjani, kipindi adhimu kabisa hichi, lakini amenifurahisha Injo kabla sijaingia hapa, anasema kesho ndio itajulikana Morocco na Morocco, nani Morocco?
Ndio. Ndio.
Au Morocco kesho atakiona cha mtema kuni.
Yaani nani mwenye uhalisia?
Mwenye ule Morocco mwenyewe nani mwenye ndio mmiliki?
Nani mwenye uhalisia? Nani Morocco mwenyewe?
Basi yes,
Sisi kwetu Morocco kocha wao nchi.
Wao nchi.
nchi sasa nani Morocco kesho?
Nani Morocco inajulikana.
Mufti vipi bwana?
Alhamdulillah, ya safi kabisa, tamam kabisa.
Mambo mazuri? Tamam.
Nimefurahi, nilikuwa nakufuatilia toka kipindi kinaanza.
Ndio.
Hakuna mahali ambako umeniacha kiukweli.
Kweli eh?
Hamna mahali.
Nashukuru Mungu leo tunashukuru hatuko na Michael Johnson Nguli.
Jana alikuwa anamsema na koti lake bwana, kwa hiyo leo mbuzi.
Jana kavaa koti, leo ameamka katika mazingira magumu. Umeona mimi sinakwambia bwana. Ukitukera sisi watu wa peponi, hakikisha tununguniki. Tukinungunika unakuwa na wakati mgumu.
Au sio?
Nimependa sweta lako bwana.
Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru sana.
Sweta zuri.
Asante sana, nashukuru.
Nikifanya mazoezi kwa juhudi nikapungua, utaniachia.
Hamna shida, hamna shida. Utafika kweli huku niliko mimi?
Watanzania hawatakubali.
Wanaweza wakakuzushia mengine sasa.
Watanzania hawatakubali.
Wanasema huyu bwana sio mazoezi.
Sio kweli.
Yes, nashukuru sana Ayubu Hinjo, nashukuru pia kuungana nawe. Twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni, tuangazia na kwenyewe huko. Kuna habari gani haswa kuhusiana na michuano ya CHAN ambayo inaendelea, na kikubwa ni kuelekea katika mchezo wa kesho ambao dhidi ya Morocco. Lakini hii ni ratiba ambayo utaikuta katika ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Kule tumekuwekea ratiba hii ya michezo hii ya robo finali, ambapo kesho ndo tarehe 22 Ijumaa hiyo tutaanza kuwashuhudia ndugu zetu wa Kenya wakicheza dhidi ya Madagascar, na wao waone ugumu wa kucheza na timu ya Madagascar.
Hivi anaanza nani? Sisi au Kenya?
Kenya
Wanaanza wao watacheza.
Kwa hiyo tutakuwa tunaishuhudia Kenya wakati ishatoka,
saa 2.
Yes.
alafu wao sasa ndo. Na kuna mtu mmoja nimeona amenunua tiketi za Tanzania eti ili wa Tanzania wakose kuingia.
Majira ya saa na nikwambie tu wanahamasishana kununua hizo tiketi na kiingilio wanakuta kule, yani mpaka viingilio, bei ya viingilio wanaifahamu vizuri tu.
Kununua tiketi zetu. Kenya. Sasa ujumbe uwafikie wa Kenya.
Yes. Kwamba
Hizo tiketi walizonunua ambao matumizi yake ni ya Benjamin Mkapa, na kwa sababu wametuonyesha kwamba hizo tiketi wananunua wao, sisi uwanjani tutaenda na tutaenda uwanjani na hakutakuwa na kiingilio, tutaingia.
ndio ndio
Hizo tiketi wao wataingilia kupitia Kasarani.
Hizo wanazonunua
Hizo walizonunua watapitia kuingia Kasarani.
Kasarani.
Kwa sababu sishanunua, sisi tutaenda uwanjani na kiingilio kitakuwa bure, tutajaa.
Ndio.
Alafu wakati huo sisi tumekaa pale tunakula popcorn. Wao sitakuwa shatoka muda huo.
Ndio, ndio, ndio.
Na Mwenyezi Mungu awabariki Madagascar. Waweze, kwa sababu ndo majirani wetu wa karibu.
Alafu lolote liwakute Kenya. Kenya liwakute lolote.
Kenya liwakute tu lolote kwa sababu mwana kulitaka mwana kwa
Mwana kulitafuta au mwana kulipata. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
sisi hatuwataki tena.
Yeah.
Kila laheri, Mungu abariki Madagascar. Wakati huo sisi tunakutana na Morocco, tutakuwa tushajua timu gani tunaenda kukutana nayo finali, itakuwa sio wao tena.
Nusu finali I mean.
Finali kaka.
Ni finali moja kwa moja. Yaani tukimpiga Morocco yani tayari sisi ni finali.
Si ni finali moja kwa moja. Si ni finali moja kwa moja.
Yes, huyo ni Rashidi Hamisi the heavyweight pundit. Matarajio yake ni kwamba break sisi ni finali. Ama sio?
Ni break finali sio.
Mchezo wetu sisi ni majira ya saa 2 ambapo Tanzania dhidi ya Morocco na channel ni hiyo hiyo tu, Azam Sports 1 HD. Alafu Jumamosi kwa maana ya Agosti 23 Uganda watawakaribisha Senegal, alafu Jumamosi hiyo hiyo Sudan watawakaribisha Algeria.
Lugha moja hao.
Yes, lugha moja.
Unaongea lugha moja hao.
Lugha moja, yes, vizuri.
Hata sisi lugha moja na nani.
Algeria na Sudan.
Ila hao wanaongeza na Kifaransa hao.
Na Kifaransa pia wanaongea hao.
Na hao wanazungumza Kifaransa?
Hapana, hao ni Arabic tu.
Hao wazungumze. Kwa hivyo hao wanaongeza na Kifaransa pia.
Wanaongea Kifaransa.
Yeah, basi vizuri. Yes, hiyo ni ratiba ya michuano ya CHAN kwa hatua ya robo finali. Tutoke hapo tuende katika posti nyingine. Yes, tuone na kwenyewe huko kuna habari gani. Hii baraza Baraza la Michezo Tanzania wamekuwa wakishirikiana pia na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika hamasa. Na nimependa huyu ndugu yangu tulikuwa kuna kapu la magoli, alafu kuna kapu la makombe, lakini sasa tumekuja na ungo wa pointi.
Mungu wa pointi 3.
Ungo wa pointi tatu. Ungo wa pointi. Kwa hivyo huyu shabiki huyu ama mdau wa soka yeye anasema kuna ungo wa pointi 3 kama ulivyosema Rashidi Hamisi. Taifa Stars ni yetu. Ama sio bwana? Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya matukio, ni picha kadhaa zipo katika ukurasa wa Baraza la Michezo Tanzania. Utakuta huko katika matukio ambayo yalifanyika jana ya hamasa kuelekea katika mchezo huo wa robo finali dhidi ya Morocco. Tutoke hapo twende na kauli mbiu kama unavyoona hapa, hii nimo. Hii nimo ilianzia pale wakati ule katika mkutano ule wa waandishi wa habari kati ya Ally Kamwe, alikuwepo pia msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, ndio ikazaliwa hii nimo. Kwa hivyo tuseme tu kwamba hii nimo kwa maana ya kesho kuwepo uwanjani, ama sio?
Sasa kama nguli yupo unakosekanaje?
Sawa. Yes, tutoke hapo tuone katika posti nyingine tuone huyu hapa ni Ally Kamwe anasema mwamba akijiweka sawa kwa ajili ya Ijumaa ya kukata. Huyo ni Ibrahim Bacca, beki huyo wa Taifa Stars akijiweka sawa, na of course amekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa sana kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania na wote ambao wanashirikiana pale katika sehemu.
Sergeant ana baya.
Yes, Sergeant Anna Baya katika sehemu ile ya ulinzi hakika imesimama imara kweli kweli, ama sio eh? Yes. Huyo ni Ally Kamwe. Tukapita katika ukurasa wa meneja habari na mawasiliano wa Simba naye Ahmed Ally, lakini tukakuta ameweka video ya hamasa na kwenye tuone hiyo video inazungumza nini. Yes, hii kwanza ni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Huyu ndugu yetu na yenyewe ana hamasa yake, hebu tumsikie kidogo.
Okay, mimi nimo CHAN 2024. Kwa hiyo na mashabiki na wapenzi wote natakiwa kesho Ijumaa tuwepo uwanjani tuhamasishe, tuwashangilie timu yetu na pia waone kama East Afrika Mashariki na ya Kati kwamba sisi kwa Tanzania ndio namba 1 katika football. Asanteni sana. Tujitokeze Ijumaa mapema tu tuwalaze Morocco. Tena mapema walale na viatu, hakuna lingine zaidi.
Hakuna maelekezo mengine, ni kualaza na viatu tu.
Namna maelekezo zaidi.
Hakuna maelekezo mengine.
Yaani wale hakuna rangi wataacha kuona. Wale Morocco hakuna rangi wataacha kuona.
Ndio watajua kwamba kocha wetu anaitwa Morocco.
Yaani wale hakuna rangi wataacha kuona. Na hakikishia wale Morocco. Injo tumwambie mufti au tumwache?
Tumwache.
Kuhusiana na hiyo mechi ya kesho.
Atashuka. Atajionea.
Basi vizuri.
Atajionea.
Yes, tuende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna kipi hapa.
Tukutane.
Kiukweli nchi imechangamka sasa.
Ndio.
Yes, na tumetambua ya kwamba mechi michuano ya CHAN sasa kweli ipo uwanjani.
Pam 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 pam.
Tusikilize kidogo hamasa hapa na kijimbo ambacho kinaimbwa hapo.
Bwana
Kwa wale wataalamu wa kufika uwanjani bila shaka watakuwa wanajua hii sauti ya King Faida. Huyo atakuwa King Faida ameamua kuingia uwanjani.
King Faida huyo yupo na begi lake hilo na kofia hapa anaonekana. Mtaalamu kabisa yule,
Tukaujaze uwanja wa Taifa.
Na hii ni wapi?
huyo mtaalamu kabisa yule.
Utakosaje uwanja huku jao?
Hapa ni maeneo gani ya Injo?
Hii mitaa ya Karume hivi.
Location hii.
Karume, eh? Karume.
Karume hivi.
Yes, hii itakuwa ni Karume. Bila shaka itakuwa ni Karume, bila shaka inawezekana hivyo.
Hamasa imekuwa kubwa.
Lakini tukaujaze uwanja wa Taifa. King Faida anawaita mashabiki.
Yaani Kenya ndio mwaponza Morocco.
Yaani Kenya ndo amewaponza Morocco.
Kenya ndio mwaponza Morocco.
Rashid, ungeweza kutembea kama alivyokuwa anatembea yule bwana wa mbele kabisa.
Amna yule kiboko kabisa.
Huyu hapa. Ukiweza kutembea kama huyu basi hii Sweta utaweza kulivaa?
Rukai anaweza.
Rukaya binti wa Mbugita.
Anaweza. Sababu Rukai anacheza visingeli.
Anaweza kutembea hivi?
Nguli.
Sawa. Yes.
Anguli anakufa hapo hapo. Rest in peace.
Haya. Yes, tukaujaze uwanja wa Taifa. Hakuna neno lingine, hakuna maelekezo mapya. Tumalizie na msanii Fobi, naye ana la kusema. Yeye anasema tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku ya historia mpya ya nchi kwenye soka la Tanzania. Usikubali kukosa kuwa mmoja wa wasimuliaji au waandikwa kwenye vitabu vya historia. Uzalendo wetu ndio ushindi wetu. Chan Anthem, hiyo mambo mengine kuhusiana na wimbo ambao ameutoa.
Amepewa nafasi ya kuperform.
Hapana.
Hilo siwezi kuthibitisha kwa sasa, lakini kikubwa
Okay.
Hapana, ni kati ya watu, ni kati ya wasanii ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhamasisha, lakini pia ni kati ya wasanii wachache wenye nyimbo ya timu ya taifa ambayo inatamba sana.
anatuhamasisha. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiingia mitandaoni lazima utakutana na wimbo wake ambao
Yeah, okay.
Hivi unajua Fobi alikuwa anacheza mpira?
ameimbia Taifa Stars.
Yes, yani
Fobi alikuwa anacheza mpira, yes.
Unajua?
Na mpaka sasa amekuwa akicheza cheza katika haya matamasha, anaonekana.
Matamasha.
Yaani hela yake ya kwanza kusajiliwa na Majimaji ndo akaenda akachukua akaenda kurekodi nyimbo. Na Majimaji wakamfukuza hapo hapo.
Na kosa lake kubwa. Na kosa lake kubwa ni kuwa na urafiki na Michael Hyera. Wewe huwezi kufika mbali kaka. Huwezi kufika mbali.
Kosa lake
Kuwa na urafiki mkubwa na Michael Hyera, huwezi kufika mbali.
na Michael huwezi kufika mbali.
Huwezi kufika mbali.
Sasa Michael Hyera ana kilo tena sasa hivi Michael Hyera kilo zake zimepungua. Zilikuwa 49 sasa hivi zimekuwa 39.
Yaani zimeshuka.
Yaani zimeshuka zaidi.
Ile janga la upepo lile ambalo liwakuta wenzetu wa Kenya, nini wa China, hawatoboi.
Atoki. Yaani Michael mnaweza mkasema kama kishada.
Yaani angekutwa, Bwana umetukumbusha Malkishada.
Anapeka.
Ulama, ndugu yako huyo bwana Rashid, bila shaka ushamzoea toka asubuhi upo naye hapa
Naam. Niko naye.
Alivaa
mpaka sasa.
Niko naye.
mazoezi Michael Hyera akavaa shini gari utafikiri kavaa masufuria.
Alikuwa anafanya mazoezi. Alikuwa anataka kupunguza nini?
Ugoko wa uenei.
Uko wenyewe.
Shingali kubwa.
Mimi huwa nafurahi kitu kimoja kwenye timu ya taifa ikicheza.
Ndio ulama. Naam.
Wimbo wa taifa ukipigwa.
Ndio.
Watu wanaimba kwa hisia sana.
Ni kweli, ni kweli.
Wengine mpaka machozi yanawatoka. Wimbo wa taifa.
Nakumbuka wakati mnaanza kipindi, Rashid ulikuwa unasema ya kwamba Ulama Idi Salim Kidedea amekuwa na bahati kwamba akitangaza haya mechi za timu ya taifa matokeo yanakuwa mazuri.
Yeah. Na taifa, yes. Mazuri ya. Hatujawahi kufeli. Hatujawahi kufeli.
Hatujawahi kufeli eh? Kwa hivyo unasema nini katika hilo Rashid?
Mimi kama itampendeza Boss Nuru na Nkali Philip, Ulamaa aishi nao wale Morocco.
Basi vizuri.
Mimi
Akiishi nao wale, mimi nakwambia mapema sana habibi.
kiti changu mimi niki hapa.
Mapema sana wale Morocco.
Basi sawa. Ulama Idi Salim Kidedea, sisi nimefurahi kusikia hizo kutoka kwa Rashid Hamisi kama ameweza kuyazungumza.
Mufti
Rashid huwa amenyoka hivi yani.
Rashid anataka kunigombanisha wa.
Mimi sikugombanishi.
Na hawezi kukopesha.
Uko mimi?
Ulama alipeleka Taifa Stars AFCON 2019.
Taifa AFCON Sheikh.
19 bwana.
Uganda anapigwa 3
Ndo nataka
3 pale Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Yuko na chuma Juma kinaanguka hapo.
ndio nilikuwa naambia Rashid.
Juma
Yeah, Juma.
Nilikuwa naambia Rashid.
Bakari mwaka 1978. Kama Mkandala anatafsiri movie.
Huko mimi huko ni sahihi.
Lakini hata katika yes.
Ulamaa kaichukua Simba Sports akaipeleka mbele na Nkana bana.
Yes. Yeah.
Sauti ya Ulamaa imebarikiwa shehe kwenye vitu vya kuqualify hivi.
Lakini
Mimi nakwambia basi wajua kufeli unataka mwenyewe kwa sababu notices zinatoka.
Ndio.
Kusoma ni uvivu wako wewe. Ukitaka utasoma utafaulu.
Mambo kwa ushahidi.
Utaki basi vipo kaka.
Mambo kwa ushahidi. Huyu bwana ametaja mechi mbili ambazo mechi mbili Ulama
Ametaja mechi mbili ambazo lakini ndio kwa bahati mbaya nishatoka huko.
umetoka huko.
Huko nishatoka.
Haya, haina shida. Inshallah sisi tunaamini kwa hiyo.
Ila nashukuru ndugu yangu kanipa maua.
Gidan.
Injo hapo.
Sisi tunaamini kwa yeyote ambaye atapewa kijiti hicho cha kusherehesha mechi ya kesho, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mechi hii tutashinda.
Tamam. Yeah, of course. Kama ambavyo unaona shati jeupe tu kwa Ahmed Morocco. Yaani ukienda kuiba matishati yake meupe kwenye mechi ya kocha hatuna. Kwa sababu yeye anaamini t-shirt nyeupe au nguo nyeupe kwake na bahati kwake.
Hebu sasa Rashid, hebu tuambie.
Sasa ukajiiba kwenda kwenye kabati lake afu kaiba zile nguo nyeupe. Kesho kocha mgunda.
Hivi kwenye World Cup ile ya Saudi Arabia kuna makocha walikuwa kuna kocha wa Ujerumani Herve Renard,
Wa Saudia mwenyewe alikuwa anavaa shati jeupe.
Yes, Averena.
Hivyo alafu Joachim Low anavaa,
alafu kuna kocha wa Ujerumani alikuwa anapenda sana Joachim Löw.
Joachim Löw.
yeye alikuwa anavaa shati jeusi.
Huyo wa Ujerumani. Yes.
Joachim Löw.
Joachim Löw yeye nguo nyeusi.
Nyeusi. Yeye kwa anaamini nguo nyeusi.
Nyeusi.
Joachim Löw.
Kwamba yeye nguo nyeusi ndo ina bahati kwake.
Yeye anavaa vitu vyeusi tu. Kama Simeone. Unajua Simeone ushakuona amevaa nguo tofauti na nyeusi.
Nguo nyeupe.
Diego Simeone.
Yeye ni nyeusi, yani tai nyeusi.
Diego Simeone, kocha wa
Yes, Diego Simeone.
Shati nyeusi, koti
Atletico Madrid.
Yaani kila kitu, yes.
jeusi na tai nyeusi.
Anakuambia anapeleka misiba tu.
Lakini kuna nyakati misiba inamkuta yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ni vitu vya bahati.
Ali, mimi nikushukuru sana.
Mimi naamini hivyo.
Naam.
Yaani mimi nimeona siku nikiona commentator ulamaa najua hii mechi tumeshinda.
Na kesho naam. Inshallah. Mimi naamini ulama kesho kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha tutakutana hapa.
Hadas.
Basi tutaendelea kuiombea dua timu yetu ya taifa ya Tanzania waweze kufanya vizuri kabisa.
Na mimi kesho kule mapema Benjamin Mkapa.
Umetulia pale.
Nenda zangu mapema, sitaki shaka.
Kesho Benjamin Mkapa.
Mimi nitaenda zangu mapema Benjamin Mkapa.
Hilo.
Na kazi zangu kule jukwaa la upande wa kaskazini.
Sasa kama ulama utakuwepo Benjamin Mkapa, kwa nini mwingine abaki nyumbani?
Na shangaa kweli kweli.
Injo wewe?
Yaani
Takuwa Benjamin Mkapa.
Au ratiba yako kesho bado je? Kesho Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Rashidi?
Kama kawaida niko pale VIP na kunywa chai pale kahawa pale, kama kawaida.
Benjamin Mkapa. Au sio? Basi na mimi nimo.
Mimi si mtu wa misontojo.
Na najua Ali wewe unaanzaga asubuhi kuweza kuwafahamisha Watanzania tutoke jamani kwenye mitaa yetu ile kwamba twendeni, na panapo majaliwa kesho nafikiri utakuwepo pale asubuhi.
Kabisa. Yes kabisa. Yes. Insha Allah, tuombe Mwenyezi Mungu insha Allah.
Au sio?
Amin.
Hii mimi nimo.
Au sio?
Mimi nimo.
Basi haina shida.
Haya.
Imeisha hilo. Ni mwenzetu Ali Bakari akituletea zile zilizobamba katika mitandao ya kijamii na umeenjoy kama kawaida. Akija Ali kuna changamka na umeenjoy kile ambacho amekileta zilizobamba katika mitandao ya kijamii.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.